اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikhwani wa akhwati fillah, penzi watukufu, ama leo, ama siku ya leo tupo katika kuelezeana masala. Kuna kisa kimoja, hichi kisa nikasema nije niwahadithie kwa kupata faida kila mwenye kufuatilia chaneli yetu Maalim Shabani Online TV. Watukufu wa Islam, siku zote sisi tunasema mchawi si mtu mzuri. Tukiwa tunazungumza hizi mada hatuburudishi wala hatufurahishi wala hatuyasemi haya lengo kwamba watu mpate kuvutikwa na maneno matamu mnaburudika. Yaani ndani ya hivi visa tunavyovitoa na matukio yanayotokea tuwaeleza lengo na makusudio, mupate mazingatio. Mupate nini? Mupate mazingatio. Sasa mazingatio unayapateje? Mazingatio unayapata kwa sababu hili jambo utakapokuwa umeelezwa. Ukiambiwa mchawi si mtu mzuri, basi nafsi yako inajua, inateke, yaani una take care kwamba hichi kiumbe kinachozungumzwa hapa ni kiumbe cha sampuli gani na nijilinde nacho vipi. Ikhwani wa akhwati fillah, wachawi roho zao ni ngumu sana. Yaani mchawi siku zote yuko tayari kumtoa mwanawe, kumtoa babake, kumtoa mamake, umeona, kumtoa nduguye kafara, ili yeye tu nafsi yake ipate kufurahi bila kujali mtoto huyu au huyu anayemtoa kafara nyuma yake kuna watu wangapi, au huyu anayemfanyia madhara akaamua kumweka kitandani au kumtia madhara ya sampuli yoyote, bila kujali kwamba nyuma ya huyu mtu kuna watu wangapi wanamtegemea, kuna watu wangapi wako nyuma yake wananufaika kutokana na huyu. Uwepo wake yeye ndio sababu ya watu kuishi. Hilo mchawi wala hawezi kulitambua. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yani mtu kuwa mchawi ni kunamtoa mtu ndani ya Uislamu. Yani uchawi unamtoa mtu ndani ya Uislamu kwa sababu mambo yake yote kwanza kwenda kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kojolee msafu, ukanyage msafu, uende kuweke kwenye kinyesi msafu. Yani ni mambo ambayo wanaoyafanya ni mambo ya kinyume kinyume tu. Kuisoma Qur'ani kinyume kinyume, yani uanze chini uende juu, uchukue Qur'ani uandikie damu ya hedhi alafu unaiandika. Yani ni mambo ya kufuru tupu. Sasa sikutaka kuja kuzungumzia haya, lengo nataka niwape kisa kifupi. Kila siku nasema hichi kisa nitakizungumza, nasahau, nasahau, nasahau. Yuko bwana mmoja maeneo ya vijijini huko. Sitaki kutaja ni mji gani, sehemu gani. Isije kawa watu wa huko wakasija kuonekana kwamba ndio wachawi sana, watu ikatokea mtu si katokea mke huko kwenda kuoa, akasikia hicho kisa akasema siendi kuoa mimi maeneo yale, au huyu mtu wa wapi, mtu wa eneo fulani asiolewi mimi, wao na tabia moja, kwa sababu watu hujumlisha tatizo la mtu mmoja basi linajumlishwa na la mji mzima, tatizo la mtu mmoja hujumlishwa kabila zima. Hayo ndo madhaifu yetu sisi wanadamu. Ndio maana huwa hatupendi kumtaja mtu, kutaja sehemu, ila tunataja historia ya lile jambo, lengo na makusudio watu wapate mazingatio katika hivi visa tunavyovitoa. Watukufu wa Islamu, mmoja katika mwanamke alikuwa ni mwanga na ni mchawi, tena ni mchawi kweli kweli, anapaa na ungo, anaruka usiku, anatoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mumewe alikuwa si mchawi, mumewe alikuwa si mchawi. Na cha ajabu, huyu mwanamke na huyu mume hawakupata mtoto hata mmoja mpaka walifikia utu uzima, mpaka walifikia utu uzima. Sasa ilifikia hatua yule mwanamke katika kugombana hapa na pale, mtu mmoja katika wachawi wenzao akaja yani unajua wachawi nao akili zao sio zinakuwaga vipi, sio wamegombana kule uchawini, sijui imekuwa kwa vipi. Subhanallah, ni Mungu tu akitaka tena kukufahamisha jambo basi. Katika wale wale wachawi wenzao akamfata huyu mwanamume ambaye anaishi na huyu mkewe kwa muda mwingi mpaka wanaendelea kuzeeka watu wazima.
Akamwambia, ndugu yangu, una habari kwamba miaka yote unavolala hapa kitandani wewe hulali na mkeo, unalala na kinu. Yaani hata tendo la ndoa wewe unafanya na kinu kile cha kutwangia ndio kinachowekwa hapa. Subhanallah. Akaniambia unasema? Akasema na ukitaka kuliamini kwamba wewe unalalishwa na kinu na kuna jini special ndo anawekwa pale, anajimithilisha mfano kama vile mtu, lakini pale kinakuwa ni kinu ndio kinachowekwa pale. Kinaweza kikaa sura ya mtu, wewe unafanya tendo la ndoa, lakini sijui hichi kinu kilikuwa kimetengenezwa kwa sampuli gani. Akasema ukitaka kuamini, usiku wa leo ikifika saa 8 ya usiku, toka ndani mwako. Toka, amka saa 8 ya usiku, amka macho. Alimwelekeza sio kitu gani, akamwambia fanya hiki na hiki na hiki, kama utamuona mkeo yuko ndani. Allahu akbar. Basi yule bwana alichokifanya, akafanya yale majambo, kufanya kwa kweli kweli, katika kuangalia huku na kule, sijui alimpa kitu gani yule bwana. Kweli anaangalia huku hamna mtu saa 8 ya usiku, na kati saa 2 wamefunga milango wote wameenda kulala. Ndio akaja kumwambia, bwana wewe maishani kwako kote ulikuwa unalala na kinu kwenye kitanda. Sasa haya ndio mambo ya wanga na wachawi. Yeye anakuachia kinu kupata mtoto. Wao wakasema labda ni uzazi, kumbe hamna halali na yule mwanamke, kinu ndio kilikuwa ndio mkewe. Subhanal Malik al-Quddus. Watukufu wa Islam, haya majambo sio kwamba ni kila wakala, ni majambo yametokea kweli na ni majambo ni ya kweli. Mchawi anaweza kujimithilisha akakuachia hata gomba la mdizi kitandani, yeye akaondoka zake. Mchawi anaweza kumchukua jini ndio akakuweka ukalala naye pale, akajimithilisha mfano wa mtu, yeye akaondoka zake. Wanayaweza hayo washirikina. Lengo nilikuwa nasema mchawi si mtu mzuri, na hata mtu unapotaka kuchagua kuoa basi fata kama Mtume alivyosema sehemu ile yenye dini. Sasa huyu maskini ya Mungu alikuwa ni mwanga, anaondoka usiku kwenye mambo yao kwenda kuanga, anakwenda uchawini. Hapa mumewe anamwachia kinu ndo analala nalo. Subhanal Malik al-Qudus. Huu ni msiba na ni mtihani mzito. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na wanga, atuhifadhi na wachawi, atuhifadhi na vitimbi vyao na heka heka zao, na sisi tujiegemezeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Qur'ani, na tujikinge kwa kutumia Qur'ani. Qur'ani yetu hii inatosha sana. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa huruma yake, kwa kutuonea huruma sisi waja wake, awadhalilishe wanga na wachawi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awadhalilishe wanga na wachawi, kwa sababu hawa ni madhalimu kupita madhalimu. Huwezi kumzaa mtoto wako alafu baadaye huyo huyo tena unamtoa nyama, kitu ambacho hakiwezekani. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilikopo nataka nikupe kisa cha huyu mama ambaye alikuwa akimwachia kinu mumewe, yeye alikopo akiondoka. Alikuwa akiondoka uchawini kwenda kuwanga huko na kufanya mambo ya ajabu. Mume alikopo akilala na kinu, na miaka mingi imepita hakupata mtoto, kumbe yeye alikuwa halali na yule mkewe. Mke alikopo akitoka akienda kufanya mambo yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.